Anayefanya mambo usiku mara nyingi lazima afanikiwe. Ndio maana mzee Yakubu ameitwa Isra, anapenda sana usiku kwenda, kwa sababu usiku yatwi bikal ardh, safari ya usiku ardhi unakunjiwa. Mimi ni shahidi, si tumekwenda fi sabilillahi usiku, tunatembea milima mikubwa. Ile safari ya mchana usiku tunaona mara imefika. Mpaka leo mimi kila nikisafiri hiyo mikoa ninayoendaga hiyo ziara, basi huwa naendaga usiku. Usiku una baraka, usiku una nuru. Sasa ile usiku hasa kuelekea alfajiri, ukisimama pale kwanza, kila usiku wafadhala Allahu yawman min sairi alayam, sawa, wa hiya yawm Arafa. Siku iliyotukuzwa ni siku ya Arafa, mchana tu, kwa sababu Mungu anashuka mchana. Lakini usiku hauna siku maalum, kila siku anashuka theluthi ya mwisho ya usiku, kwa sababu kuna giza la peponi. Wewe pale umelala, usilale hata siku moja. Ndio maana yakaja maneno ya ayuhal muzammir, sio qumil laila illa qalila, sawa eh? Simama usiku illa qalila, sawa, isipokuwa yani ulale kidogo tu kama dakika 5, isipokuwa sallu billaili nisfahu au inqusu minhu qalila au zida alaihi, au fanya hivi, nusu pumzika, nusu simama. Na ile ya kusimama au inqusu, uidonyoe ishinde kusimama kuliko kulala. Wanasema kana amrun linabiyin huwa amrun liummatihi, ikija amri kwa mtume ndo amri ya umati wake. Qiyamul laili kwa mtume kwake ilikuwa ni faradhi, kwetu sisi akaifanya suna. So anajua hali zetu, lamma raa dhuufana, alivyoona matata yetu. Hapa tukiulizana mara mwisho kuamka qiyamul laili lini, utasema ilikuwa Ramadhani 27, mkesha wa Lailatul Qadr. Tena ukija hapa kwa shekhe unamuuliza, shehe, leo tunakesha? Utafikiri mkeshaji kweli eh. Alafu unauliza daku lipo? Daku lipo? Hawajachanga. Mimi naona nikahuishe nyumbani, aenda kulala huyo. Sasa ule usiku ule ukisimama pale, hizi rakaa mbili nilizokuonesha hivi, unasali hivi, unasali rakaa mbili zinaitwa salatul haja. Yaani nakwambieni kwa sababu nimeona zina miujiza hatari. Uone hata watu wakienda Maka, swala ya mwanzo kuswali mwanzo mwanzo ni hii sasa. Na sura ninazokutajieni ndo hizi hizi. Allahu Akbar. Unaanza kuswali. Raka ya kwanza utasoma alhamdu, raka ya pili utasoma qul huwallahu ahad, kul ya ayyuhal kafirun. Iko na siri juu ya swala hii. Una rukuu, una sujudu, unasimama. Raka ya pili unasoma alhamdu na qul huwallahu ahad. Kisha ukishamaliza unatoa salamu kulia na kushoto. Ukishatoa salamu unaomba dua hii mara hizi mara tatu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Unairudia tena, rabbana atina fid dunya hasana wa fil, mara tatu unairudia. Hii dua hii Mtume ndo alikuwa anapenda kuiomba sana. Hii dua hii alikuwa akipenda kuomba mambo mengi, lakini hii alikuwa anapenda sana. Rafiki yangu mmoja akaenda Maka kuhiji. Sasa kipindi cha dua akasikia rabbana atina fid dunya hasana wa fil, cha mwanzo alipokuja Tanzania Bongo, hata Maka wanaomba zile dua za huku huku kijiwe samli. Akasema rabbana atina fid dunya. Yeye anajua kuna dua special za Maka, hizi ndo zenyewe hizi. Old is gold. Sawa, cha zamani ndo chenyewe. Sasa hii dua ukishaisoma, si upo nje ya sala, unasujudu kwa mara ya pili. Ukisha sujudu, omba chochote unachokitaka kwa lugha unayoiweza. Omba sana, lakini jitahidi mchozi ule udondoke. Kuna matone mawili nyie hamyajui rafiki zangu, matone mawili yani matone mawili nyie tone la damu na tone la chozi. Mwenyezi Mungu anahesabu idadi ya machozi. Mwenyezi Mungu anapenda kuona machozi yanayomhusu yeye. Huyo Amir al-Mu'minin Umar anasema kutoa machozi ni mzizi wa hekima.
Huyo Sayyidina Abubakar ni Siddiqi anasema hivi, anasema kama huwezi kulia kwa ajili ya Allah, basi jifanye unalia. Jifanye, angalia, ukimtoa mkeo machozi tu ya huzni, kila tone moja linashuka na laana, unalaaniwa, ndio maana unafungwa mikono, ufanikiwe maisha yako yote. Kuna baadhi ya watu kila akioa mwanamke siku mbili tatu wametimuana, anaenda kuoa simu nyingine wanamsumbua. Mbona kila, kumbe zamani katika ujana alimvunjia binti mmoja usichana wake, kamtia mimba, kamtelekeza. Sasa vichochoroni kuna machozi yanamsindikiza, machozi hatari sana. Wewe unafanya mchezo na Nabii Yunus. Kwani Nabii Yunus kosa lake nini? Yeye Nabii Yunus kawalingania watu hawasikii, akalala mbele. Tena hajaenda mbali, katoka hapa Bombom Buguruni, kaenda kuweka rijlan ala rijli, kafunga nne, anatulia pale. Si hawana maana. Mungu shusha vyombo. Mungu shusha vyombo. Make wenzia wameomba adhabu. Huku nyuma wazee wakasema, jamani, unaona hii mbingu ishabadilika. Hapa chozi. Hapa tumtolee Mungu chozi, mpaka kuku mnyang'anyeni vifaranga atoe machozi. Ng'ombe mnyang'anyeni yule ng'ombe ndama wake atoe machozi. Siku hiyo toba ilikuwa ya ajabu, yani mbwa analia, kuku analia, ngedere wanalia, watoto wadogo hawanyonyeshi wanalia, na wale watoto wakubwa wakubwa wasioelewa jambo unamnasa kibao kimoja alie, na wewe mwenyewe kama uliutiwa ngumi moja ya maana, hebu lia huko. Alafu watu wanatia nia zao. Anasema hakuna kijiji hata hichi ilishawahi kupelekwa adhabu yetu ikarudi. Watu wa Nuhu ilivyosetiwa adhabu ilikwenda. Watu wa Hudi ilivyosetiwa adhabu ilisambaratisha. Watu wa Thamudi ilivyopelekwa adhabu ilikwenda. Hakuna hata sehemu moja ilirudi, ila kijiji cha Yunus mwana wa Matta ambacho ni Musil, Iraq, katika mji wa Ninawa, walivyoonyesha mbinu ya kutubu machozi, wakijua machozi ni dili kwa Allah. Fakashafna anhum aladhab wa rafa'na imanuhum. Mungu akasema futa hiyo adhabu. Mungu tushaseti. Angalia Nabii Allah Saleh, nikupe tu mfano utapata faida sana. Mfano unaokupa Nabii Allah Saleh, watu wake walivyokuwa wameasi, akaambia mmemuua ngamia. Ambia hatukufichi Saleh, ngamia wa Mungu mtamu supu yake bwana. Watu wamepiga supu. Mtu mmoja anaitwa Qudar bin Salif, Mungu alimuita jina baya, idh mbaatha ashqaha. Huyu ndo shaqiyul awwalina wal akhirina, huyu mbaya kweli kweli huyu, kuliko hata kina Firauni huyu. Kaua ngamia. Aliwaambia tamattau fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'adun ghaira makdhub, kaeni kwa majumba yenu wallahi siku tatu. Angalia watu wa adhabu, siku tatu za nini bwana? Mwambie Mungu kiwake leo leo. Watu wa korofi. Saleh mwambie leo leo. Angalia sasa, Saleh akaambia sawa, hizi siku tatu iko idraki, zina alama. Siku ya mwanzo maana walimuua ngamia Jumatano. Kwa hiyo mtakaa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mtajua kilichomtoa kanga manyoya Jumapili. Na siku zote hata kwa Mungu Jumapili ndio kinawakaga. Kiyama kinaanza Ijumaa, Jumamosi kuna wiva, Jumapili janga linakuja. Sasa hii Alhamisi nyuso zenu nyote zitakuwa musfarran, zitakuwa manjano, njano. Haya, Ijumaa zitakuwaje? Ambia zitakuwa ishara tu hamra, itakuwa nyekundu. Haya, Jumamosi itakuwaje? Muswadda, nyeusi. Afu ni Waarabu hao. Wanaume ikaanza kuingia Alhamis, mtu bwana unatisha rafiki yangu. Ambia wewe mwenyewe umejiona sura yako au unaniambia mimi? Ingekuwa leo mtu anasema lakini ndio Yanga Afrika hii. Watu wapenda mpira. Ijumaa nyuso zimekuwa nyekundu, alafu huku watu wa kawaida. Hii inatisha ujue. Hii inatisha. We pale tu nyumbani kwako uamke asubuhi afu awe mtu kajipaka masinzi tu au chokaa usoni, utakutoka mbio utoki mbio. Na jambo likitoka kwa Mungu analitia utamu. Yaani Mungu ana zile shakli na nahau za utamu utamu. Wafikiri watu wa Firauni kuogopa chura mchezo? Maana Mungu aliwaletea vyura tu wale, lakini chura special kutoka kwa Mungu. Yaani chura Walikuwa na macho makubwa ya kondoo yamesingiziwa, afu hawakung'ati, yani kazi yao kukuangalia tu hivi. Yani ukienda bombani wanakusindikiza, yani unaangalia, inaniangalia kama nini? Unafunua ugali unakuta kuna chura wamekaa na kuangalia hivi. Unaona mtihani. Tena ikawa aibu mpaka mtu anaenda kumuingiza mkewe ndani, atamtoa shumizi zake, wataka kufanya habari yao. He? Akimvua mke wake anaona katika tupu ya mkewe kuna chura kasimama pale anaangalia hivi. Bwana ulimvaa, hebu hiyo habari baadaye bwana. Watu wakamtiani mpaka wakawa na kufa ovyo, vyura wananuka wale. Sasa hawa watu wa Salehe walivyoona hatari, siku ile ya Jumamosi nyuso nyeusi wakamfuata Salehe. Wakamwambia, bwana sikiliza, hebu kaongee na Sagod, mwambie hizi habari basi tufanye musalaha, tunaamini inshallah. Nabii Saleh hajaona machozi, hajaona machozi. Unajua aliwajibu nini? Sasa nyinyi rafiki zangu mnakumbuka shuka kushakucha, mimi nitaanza kusemaje huko mambo ya mkitupiwa mimi, yaani nyie mtakufa tu. Kwa hiyo bwana mdogo anasema sisi tutakufa au vipi? Lazima kushasetiwa tatizo, hata nikipiga simu sitopokelewa. Machozi hakukuwa nayo, ila wale nao ni wabaya. Wakana fil madina tis'ata rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Kuna watu 9 wakakaa pembeni kabineti wakasema, unajua si watu wakufa. Sasa kabla Mungu hajaleta kimbunga, kwanza Sale tunaondoka naye. Tumeambiwa adhabu inakuja alfajiri, sasa tumalizane naye mapema, huyu afe. Takasamu billah, nyote mwape kwa Mungu, hata mtu mmoja asije akasema kama tumeua sisi. Yaani tukimuua Mungu mwenyewe akija tunapiga chenga, tushalala mbele. Wewe unafanya mchezo, watu walitaka kubaka malaika, unaona watu mchezo hawa. Watu mchezo hawa. Watu wabakaji, lakini sio staili mpaka malaika. Hatari hii. Basi walillahi alhamdu, Mungu akaleta ile adhabu. Wao walikusudia kumwangamiza Nabii Allah Saleh alfajiri, Mungu kaleta adhabu saa ngapi? Saa 10 au saa 9 za usiku. Akasogea Jibril katika ile mipira medi yao, alipofika akapiga saiha, ukelele yowe tu, ubongo ulitokea masikioni, maini yalichanika chanika. Allah sema ka'allam yaghnau fiha, utafikiri hawajawahi kuwepo watu hapa. Katumwa mwamba, ana mchezo. Kwa nini wasingesamehewa? Wamemwomba Saleh. Hebu fikirini, wamemwomba Saleh, tuombee kwa Allah. Saleh hajawaombea, hawajatoa machozi. Hawa hawajamuona Nuhu, Yunus kapotea. Wakimpigia kwa simu yake ya Tigo inasema is not reachable, kazima simu, katuzimia simu. Mfuate maskani yake pale, hayupo. Wenyewe wakasema a, hapa kuna njia. Wazee dawa, wazee wasema hapa mchozi tu hapa, basi we hujui bwana, yani si unamjua mkamua maziwa, basi mkamua rehma za Mungu ni mtu ambaye yupo karibu machozi yake. Na hii ni rehma. Mtume alimbeba mjukuu wake, wa nafsuhu takaka, nafsi inamtoka. Mtume akaanza kulia machozi, akaambia wewe si ndio umetuambia lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, vipi unalia huna yaqini? Asema hadhihi rahmatun min Allah, hii ni rehma kutoka kwa Mungu, anampa amtakaye upendeleo. Mimi nayo rehma. Kuna watu Mungu kawapa rehma, hata akifurahi machozi, akihuzunika kidogo machozi, nasaha mbili tatu machozi, akimwomba Allah machozi, huyu lazima afanikiwe. Wewe jicho lako gumu, alitoi machozi, linashindwa hata na mawe, mawe yanalia. Asema vipi? Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa wa inna min alhijara lama yatafajjaru minhu lanhar. Kuna mawe vile maji yakitoka ndo machozi. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Mengine yanadondoka kwa hofu ya Mungu. We mjicho wako mkavu, na huu ni ususuavu wa moyo. Kwa hiyo ukiwa katika ile sijida, kwa sababu ndio sehemu inayokukurubisha kwa Mungu, omba yale madeni yako, kumbuka dhambi zako, Angalia unyonge, shida, utapanga Dar es Salaam mwaka 10 mpaka lini bwana? Pale dondosha mchozi. Nikwambie neno kali. Nikwambie neno kali. Basi nitakwambieni jambo moja sana ili muondoke nalo. Sasa nakwambieni ushahidi wa haya. Umsikiti huu nimeshafanya hivi sasa hizi darsa zangu karibia miaka 10 kasoro. Na huu msikiti mimi nilikuwa fundi, nilikuwa gereji, nilikuwa na kila kitu cha kigereji. Mambo yalibuma sana, vyuma vilikaza. Siku moja mimi naendesha roli langu, nampelekea bosi wangu, namwambia hesabu yako hii na kazi yako sitaki tena. Kwa nini? Nikamwambia hatujagombana. Hivi sasa sitaki hata kwenda gereji, nishapata kazi. Nikaja hapa nikamwambia mzee Abakari, nimekuja kujiajiri, naomba magharibi naisha nifanye muhadhara, nipe siku ambayo unaona hakuna jambo lolote na nitafanya mpaka siku nakufa. Akaniambia siku ya Jumatatu. Nikamwambia naanza. Nikaenda kwa Mshehe Mkauja mpaka nikapata misikiti yote Kiwalani. Kisha yale ninayoyasema nikawa mutayakin, nikawa na yakini nayo. Nikawa nafanya darsa tokea nianze kufanya darsa, yani sikumbuki ni siku gani sijasimama usiku siku hizo. Na kila nikisimama lazima mchozi. Yani mimi nakuja hapa, Sheikh Abubakari anaangalia angalau anipe hata 500 basi utakunywa hata maziwa. Nashukuru hiyo 500 wanaonipa, wallahi hatuna chakula nyumbani. Watu wote kaa Darweshi bwana hataki hata kuendesha gari. Ila mimi nikiondoka hapa usiku mchozi, yani nalia mwanzo mwisho. Kisha darsa zangu. Basi niliacha zile kazi. Zile kazi ninazozifanya basi sasa hivi nimewaajiri wenzangu zote zile. Yani hiyo ndo hakika. Kwa hiyo maisha yalianzia hapa. Machozi hatari. Sheikh Nasoro ni shahidi huyu. Tunalia sana. Na hili nasema ili kukuhamasisheni sana. Jana yenyewe kulikuwa kuna mkesha. Sasa hizi rakaa mbili hizi zimetuchomoa. Shekhe bwana, wakati nakuja hapa nilikuja na miguu, baadaye nikapata baskeli, baadaye bodaboda, baadaye nikawa na kigari ambacho ukisimama sehemu lazima uwasalimie watu, make hakitopiga wakusukume. Watu wakasema yule yule usalama wa taifa yule yule umu. Umeona watu wameshangaa dua, tukakaza hizi dua, Allah kajibu. Na sasa hivi yani utasababisha hata nilie ujue ninavyosisimka. Huyu hapa Sheikh Nasoro huyu. Yani nikija mimi darsa pale nyumbani, watu wanaokuja kuchukua tiba na dua pale nyumbani kwangu, nikihudhuria kikao kimoja cha darsa hawatoshi wanavyojaa vurugu yake. Lakini kama sijaja muhadhara, nichukue kamera 100 nitangaze hivyo hivyo, mtu mmoja mmoja tu. Lakini nikija darsa moja, hata ninaye mke wangu mmoja, si vibaya nikisema rangi ya mtume, si ndio ugonjwa wa mashekhe. Siku moja akawa anataka kusafiri kwa Kenya. Sasa hatua gani? Nikamwambia naenda darsa kwa Sheikh Chande. Sasa situkae mimi leo ndo kesho nasafiri. Nikamwambia sikiliza, usinidanganye. Yaani hizi darsa hizi ndo zimesababisha nikupate wewe. Nisipoenda kumpa Mungu lake atanyang'anya wewe, mimi naenda. Umeona hii habari? Mimi naenda. Alafu usiku mkesha kama kawaida. Sasa hizi rakaa mbili naziheshimu sana brother, sana naziheshimu. Sasa nakumalizia. Ukishatoa, yani hakikisha usitoke pale mpaka ulie bwana. We njaa yumi bwana, mpaka ulie. Lia pale na Mungu. Una mambo kibao bwana. Ukila leo cha kesho huna. Basi unalia, unalia, unalia. Ukishalia pale, baada ya kuomba unasimama. Unatoka nje unaitizama mbingu. Ukishaiona mbingu unanyanyua mikono tena. Unaomba dua, unalia. Mtume aliomba dua mpaka weupe wa makwapa ukaonekana. Pale Mash'ari al-Haram Mtume aliomba dua masaa 4. Sisi hatuna dua, Rabbana alhamdulillah. Omba dua tena tulia. Tena tulia, omba kwa unyenyekevu. Mungu anapenda sana kuombwa. Mheshimu sana mtu anayeomba sana. Yani omba mpaka kieleweke. Allah atakufungulia sana. Allah atakufungulia. Haya ndo maneno yangu, siongezi jengine. Rakaa mbili.
Tukija wiki nyingine darsa, tukisimama baada ya hapo tutaongeza kitu kingine, lakini leo tukazianze leo, tutafanya hivyo inshallah.